Nilivyowakabidhi hii dawa, msipokuwa makini, utajiri wenu utashuka siku hadi siku, na msipozingatia mnaweza mkageuka atakuwa mbwa. Tumeelewana vijana wangu?
Hatutapuuza mganga.
Nendeni, zungukeni kwenye kilinge changu, mkaweke sadaka mlio kuwepo nayo, mlio kuja nayo. Jini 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 panda mlima, jini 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 panda mlima, kwela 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 katombi kala, kwela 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 katombi kala. Nakigano mpote ngani kigano, kigano mpote ngani kigano, nakigano mpote ngani kigano.
Kwa heri Mr. John.
Kumbe ni agano, agano, agano la giza, agano, agano.
Mbona kama huko sawa, hata ingia yako sijaielewa.
Nilikuwa nimetoka hapo nimeenda dukani, wakati narudi nimepishana na kijana hata simfahamu, akanipushi simu imeanguka imepasuka.
Nao mwanangu pole. Pole sana, ndo hadi uwe kiasi hichi.
Ah, mama, lakini simu ina umuhimu afu kumbuka mimi ni binti.
Sawa, atakununulia nyingine babako. Usiwe hivyo.
Sawa.
Ah, si umepishana wageni hapo?
Ndio nimepishana nao.
Ah, sawa. Hawa wageni wamekuja hapa wana jambo. Wana kijana wao anataka aoe hapa. Akuoe wewe.
Kuolewa?
Ndio kuolewa.
Yaani mimi niolewe mama?
Ndio hivyo sasa mimi naongea na nani kwanza?
Ah, mama unazidi kunipa stress.
Yaani wewe mtoto sijui ukoje? Yaani badala ya kusema eti kama hutaki tukae tuyaongee tuyamalize, unaondoka. Dharau gani hizi? Siku hizi umekuwa, si ndio?
Agano la giza.
Poa ndugu yangu vipi?
Yaani mwanangu pajama uniacha tu mwanangu. Yaani nimetoka dukani mwanangu nimepalimiana na sister moja hivi. Bahati mbaya mwanangu simu ikadondoka, simu yake nikanidondoshia simu yake. Ushaelewa. Sasa mwanangu katika mazingira mimi kumuomba msamaha sijakaa sawa mwanangu, nimempigia goti nimeokotea simu yake nimpatie, kanipushi nimedondokea kwenye maji mwanangu. Si unaona hiyo? Si unaona hiyo? Ah, mwanangu afu mtoto mwenyewe anaonekana akishua yani. Ushaelewa.
Penseli, wewe ndugu yangu, wewe kila siku ni mtu wa kuonewa tu. Yaani ukaa hivi unaonewa wakati najua ndugu yangu mpole sana, lakini naona ukienda kujisafisha kwanza. Mama mazingira yawe safi, furudi kijiweni kwetu pale.
Eh, fresh mimi mwenyewe nilikuwa naelekea ghetto kwanza nikajisafisha mwanangu.
Basi uhakika ndugu yangu pole.
Fresh basi haina noma.
Ah, mamba Kipenseli.
Ni siri ya wawili imechanganya familia, aliyekupa mwili kakupa akili.
Shoga yangu, mbona sijakuzoea hivyo?
Yaani shoga yangu sijui hata nikwambie nini. Yaani mimi siko sawa kabisa kwa siku ya leo, yaani siku yangu imeisha vibaya sana.
Kuna nini tena?
Sijui hata nianze na lipi. Kwanza nimetoka zangu nyumbani. Nikasema ngoja nifuate vocha pale dukani. Nimekutana na kaka simjui. Shoga yangu, yaani huyo kaka ni wa ovyo, yaani ujue ni amenikera. Kanipushi simu imeanguka chini isipasuke.
Imepasuka?
Wewe acha tu. Kubwa kuliko sasa. Naingia nyumbani nimepishana na wageni mlangoni. Sasa ile niingie ndani kwangu mama kaniita. Sasa nimekaa sebuleni nashangaa ananiambia nimetafutiwa mume niolewe.
Mume tena.
Ndio hivyo shoga yangu.
Kwa hiyo
ndio maana nimekuja kwako unipe ushauri. Yaani hapa unavyoniona mimi hata sielewi.
Yaani mimi hapa ninavyoona shoga yangu kata kuolewa.
Ah, Mapi.
Nabe mwanangu.
Nadhani tushazungumza wewe na mimi, tushamaliza, lakini sasa ndo wakati mwanetu apate hiyo taarifa. Na sijamuona wakati huu.
Atakuwa yuko chumbani kwake kalala.
Okay, hebu nitie zungumze naye.
Sawa mume wangu.
Sasa hivi hapa kabla sijaondoka
Hapo kuna siri ya utajiri, tamaa imeuponza mwili, mambo badilika kila alfajiri. Michelle
itabidi kubaliane na mimi.
Agano, agano, agano la giza, agano, agano, agano la giza.
Tupishe kidogo nizungumze na mwanangu wa kiume.
Sawa mume wangu.
Kataa kuolewa. Yaani tena usikubali kabisa kuolewa shoga yangu. BFF wangu ukiolewa wewe na mimi nitafanyaje shoga yangu? Usikubali kuolewa shoga, kataa.
Hicho ndo maana nilikuja kwako, nilijua tu lazima nitapata ushauri mzuri.
Mimi tena BFF wako ukiolewa shoga yangu, si unajua tena ndoa, masuala ya kufua, sijui kupika. Yaani kazi zote za nyumbani zitakuwa wewe. Yaani hata tu kuzua utakuwa una shoga yangu. Yaani sikushauri kabisa kuolewa. Kataa shoga yangu. Na mijudo tutaruka na nani? Shoga hilo kataa. Yaani hapo mimi binafsi yangu sikushauri kabisa kuolewa.
Sawa, si unajua mimi sikai sana, yani hapa siko sawa. Ngoja kwanza nirudi nyumbani nikapumzishe akili.
Ila pole sana shoga yangu.
Ah, asante, mimi nishapoa shoga yangu.
Heli situpike basi, subiri nikakupikia.
Ah, niko sawa Trisha, usijali.
Hata kasoda helo.
Usijali, mimi na wewe tena.
Haya, mimi nipo hapo mtoka zangu kazini nimejichokea nikaamua tu nije nilale kwanza.
Sawa, ngoja mimi nikuache bwana.
Haya, siku nyingine.
Priva.
Yes baba.
Unajua katika familia mpaka hapa nilipofikia wewe ndo mwanangu. Na wewe mwenyewe unajua sio mwanangu wa kutoka kwa familia mimi na mamako. By the way kwamba kakako alinisomesha, akanifundisha maisha ni nini. Baadaye napaswa kulipa fadhila. Kanikabidhi wewe uwe kama mwanangu. Na kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu alimchukua. Kwa hiyo sina sababu ya kutokukusaidia. Na nadhani kila kitu umelizika mwanangu, si ndio?
Ndio father.
Umefika wakati wa wewe kuoa. Sitarajii kwamba utachukia haya mazungumzo nayokuambia leo. Tulitoka na mamako jana. Tumeenda kwa familia ya rafiki yangu mimi ambaye nafahamiana naye. Kuna binti yuko pale. Tumekwenda kuomba ndoa. Ndoa imekubalika mwanangu, inapaswa umuoe yule binti.
Baba, nafurahi unanipigania, nafurahi unanihangaikia. Lakini kwenye swala la kuoa, kwa nini umenitafutia mchumba wakati mimi naweza kutafuta mchumba na nikamleta na ndoa ikafanyika?
Mwanangu, tangu tunaanza maisha, ulivyoanza maisha yako mpaka ukakabidhiwa kwangu, sasa hivi unajiweza. Unajiweza kifedha, unajiweza kielimu na kila kitu unakiweza kwa sababu ya mimi babako ambaye nimekupigania. Kwa nini leo hii unakataa swala la wewe kuoa na wakati huo kila kula yako, vaa yako yote ni kwa ajili ya mimi? Yote nakufanyia mimi. Kwa nini unanipinga kwenye hilo swala?
Baba, kutafutana wachumba ilikuwa mambo ya zamani. Saizi ungeniacha tu, ungenipa time, ungeniambia mwanangu nataka uoe. Mimi ningetafuta mchumba ningekuletea. Then ningeoa, lakini sio kunitafutia mchumba ambaye simpendi na simjui.
Unapingana na kauli ya babako.
Hapana baba. Ila tu nilikuwa na
Hey, shut up! Nakupa masaa matatu. Mimi kama babako uje unipe jibu ambalo litanifanya niendelee kukuona kama ni mwanangu. Nimemaliza.
Kumbe ni agano, agano, agano la giza.
Hapo kuna siri ya utajiri, tamaa imeuponza mwili, mambo badilika kila alfajiri, misele. Kumbe ni